And settle down very fast if they want to advance into this particular tournament.
Now, Hassan Juma, I know Kenyans also have their say in this, and you ask a very good question that, where do you think Kenya will go, or rather, where do you think Kenya will get to in the CHAN 2024 tournament happening in 2025? What are Kenyans saying?
Over there, you can send us a short message, 22151, 22151. That line is free. Let me sample some of your messages. It's Joseph watching from Thika. Say hi to Mutu wa Murima. I'm Stephen from Kitale. Harambee Stars will reach semis. If we win against Angola, not draw with Morocco and Zambia, we will go far. Kenya next game, we will lose. So if luck will be on our side, maybe round of 16. Luckily, semi-final, Joseph from Njoro. Luckily, oh, Joseph, thank you, okay. I'm Humphrey from Nakuru. I believe we'll reach quarters, inshallah. The monetary motivation is there. Mwingine anasema nini? Robo finali karaoke. I think for me, the turning point was the reversed VAR because DRC began so well. Eh?
Yes.
But unfortunately, after scoring that goal, it was reversed, courtesy of VAR, then Harambee Stars picked themselves up. I don't know.
That was very important from minute 20 all the way to the halftime. I think Harambee Stars did some good work. And also, I told you today we are on WhatsApp.
Oh.
Leo mitandao tuko kona zote. By the way, we have the same question on our social media handles on Standard Digital as well as KTN.
Hapa pale.
So I'm going to be taking a look at some of the feedback from that end. But right now, I want to look at feedback on 0759 434 389. That's our WhatsApp number, which is on your screen. 0759 434 389. Let me take one or two, three messages. The far Harambee could get is round of 16. Watanga from Bondo, the game was good, but there is not much. It was not that much strong. Well, sincerely, we won't reach past the group stages. Our main problem is not dominating midfield and poor playing style.
Why are guys not optimistic?
At least from your SMSs, I can see most are hopeful of getting semi-final.
My people are optimistic. I think
Upande wangu ni kama wanafuata hata Robi.
Cedric Musumba Usedo.
Robi alisema he was also not very sure of what he expected on Sunday at Kasarani Stadium.
No, tuliongea na watu wa Kakamega, wanasemaje kuhusiana na mchuano wa timu ya taifa Harambee Stars haswa baada ya kuanza vizuri katika mchuano dhidi ya DRC bao 1-0.
Aha. What? Ehe.
Alan Ochanda alitangamana na mashabiki wa Kakamega. Alan Ochanda.
Na mashindano ya CHAN kuandaliwa katika taifa la Uganda, Kenya na Tanzania yameweza kuibua mchecheto miongoni mwa wale mashabiki wa soka na matokeo ya hapo jana ambapo Kenya iliweza kuibuka kidedea na kuweza kufanya miujiza na kulizaba taifa ama kuizaba timu ya taifa la demokrasia ya Kongo bao 1-0. Pia limeweza kuibua hisia na mchecheto miongoni mwa mashabiki wa soka, wenyewe wakiweza kusema kwamba kikosi chenyewe kiimara, wengine wakisema pengine kutokana na ile ahadi ya Rais William Ruto kuwa michezo hiyo ama wanaposhinda ushindi wote ule utakuwa ukiweza kukabidhiwa shilingi milioni 1, pengine huenda pia ni msukumo.
Wewe unasikia, si hatusikii.
Ila tuweze kuzungumza na wale ambao ni mashabiki wa soka kutoka hapa katika mji wa Kakamega, hapa kaunti ya Kakamega, waweze kutueleza kwa kina wanahisi namna gani kuhusu michuano ya CHAN. Una pengine kuanzia jana tumeona timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars imeweza kuizaba na kuishinda timu ya taifa ya demokrasia ya Kongo. Pengine nyinyi kama mashabiki mnahisi namna gani kuhusu matokeo hayo?
Jana tuliposhinda, mimi nasema hivi, mechi ya kwanza ilikuwa ni ushindi. Mechi ya pili Alhamisi tuko tunaenda kucheza na Angola mida ya saa 1 usiku pale Kasarani. Mimi pia najua tunaenda kushinda mechi hiyo. Alafu mechi ngumu kidogo, tuko na wale mabingwa mara mbili ambao ni Morocco. Tutawashinda siku ya Jumapili. Tuko katika kundi ngumu kidogo, lakini vijana wa nyumbani wanajituma vizuri kwa sababu naangalia Kongo ni mabingwa mara mbili wa kombe hili, Morocco ni mabingwa mara mbili wa kombe hili, lakini Kenya tunachukua ile home advantage.
Kenya, Tanzania na Uganda kuweza kuwa mwenyeji wa michuano ya CHAN. Nyinyi kama mashabiki wa soka mnahisi namna gani?
Asante sana kwa majina ni Mandela Lumiti. Sisi kama mashabiki wa soka Tunahisi ni jambo kubwa sana kupewa fursa hii ku host hii tournament, na tulipoona mashabiki walijitokeza wengi jana sana, wakashabikia timu yao. Tunashukuru serikali pia, tunasema tuko tayari na timu inaundwa, kikosi kibaya, kikosi kiko sawa. Sisi kama mashabiki tunaenda tuwapee morale, we push them harder. Kikombe itabaki hapa Kenya.
Na pengine kuhusu matokeo, una imani kwamba Kenya itakuwa ikiweza kutoka kwenye makundi elekee kwenye zile stage za baadaye, pengine zile quarters finali na pengine kuwa mshindi?
Kulingana na vile vijana walipojituma jana, tuna imani kubwa sana Kenya tutasonga sana. Vijana walicheza vizuri jana sana. So ni mashabiki wajitokeze, tunawacha wasiwasi, tuko nyuma ya taifa yetu Harambee Stars, na tunajua ushindi utabaki hapa nyumbani Kenya.
Naam. Asante sana. Pengine wa mwisho hapo tueleze jina na matokeo ya jana, ukitizama pengine yanatoa mwelekeo kwamba pengine kikosi cha taifa kimeweza kuimarika kwa pakubwa sana, kuwa pengine katika mchuano ujao watakuwa pengine wakiweza kufanya vyema, na pengine unahisi vipi mataifa matatu ya Afrika Mashariki kuwa mwenyeji wa michuano ya CHAN?
Kwanza mimi kwa majina naitwa Elvis Malova. Kwanza ningependa peana pongezi sana kwa AFC Leopard NEC kwa maana sisi tunapatiwa kadi kwa bure kwa wingi. So all mafans wenye wako kwa AFC na Gor wanapewa tickets. Hiyo ni shukrani sana kwa serikali ya Kenya. Alafu ningependa kuongea mchuano ambayo umesema hiyo kuwa ya Harambee Stars. Tumejikakamua na tunaona timu ikichapa Angola, hiyo niko sure. Tunataka Morocco toke tu draw, hataki mambo mengi.
Ukitizama tu hapa ni mashabiki wa soka kutoka hapa mji wa Kakamega, kaunti ya Kakamega, wenyewe wakisema kwamba wameweza sasa kukubuhu, na sasa mmoja wao anasema kwamba waweze kupewa Argentina. Ila unajua mpira una miujiza yake, una miungo wake, kwa sababu unajua unapofika uwanjani ile timu ambayo huwa pengine imeweza kusemwa kwamba ndio timu ya chini katika lugha ya Kiingereza wale underdogs huweza kujivuta sana. Kutizama kwamba hapo miaka ya hapo nyuma, miaka michache iliyopita, klabu ya Everton iliweza kurambishwa sakafu hapa nchini Kenya pale ambapo ilikuwa ikicheza na chini ya mwavuli wa SportPesa. Ila wenyewe wanasema kwamba pengine kikosi kimeweza kukubuhu na wana matumaini kwamba watakuwa wakiweza kufanya hata vyema zaidi wanapokutana na timu nyingine ambao ni miamba wa soka katika bara la Afrika.
Naam, asante sana Alan Ochanda. Mombasa wanasemaje haswa baada ya kindumbwendumbwe hiki kung'oa nanga rasmi kule Tanzania? Hii leo tumeona Waganda wamejimoya moya na wakasuasua dhidi ya nchi ile ya Algeria. Watu wa Mombasa wanasemaje kuhusiana na matumaini ya Kenya katika mtanange huu?
Wangari, mimi ni mkaaji wa Mombasa. Kulingana na venye jana kulikuwa, nimefurahia, ninajivunia kwa timu yangu ya Kenya. Niko na furaha na pia ninashukuru pia venye viongozi wana support vijana. Kuwapatia support inawapea motisha. Sisi kama Wakenya tunafurahi na tuna congratulate Harambee Stars, muendelee hivyo hivyo, tunawapenda.
Jina langu ni Dr. Kiresh. Ya kwanza ni kushukuru Wakenya vile walijitokeza kwa wingi kushangilia timu yetu ya kitaifa ya Harambee Stars. Tunasema Mungu alisimama na sisi na tunaombea waendee kabisa kwa hii king'ang'anio ya CHAN. Walituweka motisha kama Wakenya kwa kuweza kushinda DRC, na tuna matarajio makuu, na tena kumshukuru Rais vile ameweza kuwapea motisha kwa hiyo milioni kwa kila mchezaji. Naomba hata wengine wajitokeze. Mambo ya mpira hapa Kenya imekuwa na changamoto mingi kidogo, na tunaomba sasa washikadau wote counties na wote washirika wa hata nje wasapoti hii timu yetu ndio tuweze kufuzu zaidi.
Kenya ilitandika DRC bao 1-0. Sisi kama Wakenya ndio tumefurahia, lakini hatujajua ati ilikuwa tu bahati tu kwa jana hiyo. Hizi zingine pengine tutaepa kupata kitu yoyote. Sasa wachezaji waweze kujikakamua, yani wajikase sana.
Reactions are from Mombasa, of course, the Harambee Stars fans are telling the